Kila mmoja kwa nafasi yake amekuwa akitoa pongezi pamoja na salamu za heshima kwenda kwa mchezaji Mzize. Na hii yote imetokana na makubwa ambayo amekuwa akiyaonesha na kuyafanya anapokuwa dimbani. Wachezaji wengi hapa barani Afrika wana vipaji, lakini sometimes vitu ambavyo vinawafelisha ni kukosa nidhamu nzuri. Utakuta kuna wachezaji performance zao ni kubwa za ajabu, wana rekodi kubwa, magoli mengi, asisti za kutosha, lakini bado wanakuwa hawafiki kwenye yale malengo makubwa kutokana na kukosa zile nidhamu ambazo zitawafikisha wao mataifa ya mbali na kwenda kupiga mpunga zaidi. Sasa wacha tujadili kile ambacho Clement Mzize kimeweza kumfanya awe miongoni mwa wachezaji ambao wao wakubwa, lakini pia na wataendelea kupata madili na madau makubwa kutoka kwa vilabu mbalimbali barani Afrika. Mimi nikukumbushe tu kabla hatujaendelea kuya discuss haya, hakikisha kwanza umejiunga nasi hapa ili usipitwe na kuachwa na habari pamoja na matukio ya kisoka. Gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usiache kubofya alama mbili za kengele. Fanya hivyo utakuwa umeturn on notification na hautopitwa na habari pamoja na matukio muhimu ya kimichezo. Sasa mchezaji kama Cristiano Ronaldo, namzungumzia mwenye asili ya Kireno, ni mfano mkubwa ambapo wachezaji wengi wamekuwa wakimchukulia kama idol ama kama mfano na kama kiongozi na kioo kwao na kujifunza mengi kutoka kwake. Kwenye mahojiano mbalimbali, Ronaldo amekuwa akizungumza na kuelezea namna ambavyo amekuwa akiheshimu career yake ya football, lakini pia namna ambavyo amekuwa akijiweka kwenye utofauti na wachezaji wengi. Ronaldo licha ya kuwa ni mchezaji ambaye alikuwa ni nambari moja kipindi hiko, lakini ndio mchezaji wa kwanza ambaye hasukumwi sukumwi kwenye mazoezi. Utakuta mapema ameshawahi mazoezini, yeye ndio wa kwanza kufika, na pia utakuta ni mchezaji ambaye anaamini kwenye kujituma zaidi na jitihada kubwa.